Kidato cha nne KCSE umeanza rasmi leo huku waziri wa elimu Julius Migos Ogamba akitoa onyo kwa watahiniwa, walimu na wazazi kutojihusisha na udanganyifu. Leo ilikuwa siku ya Kiingereza karatasi ya kwanza, insha na Kemia karatasi ya kwanza. Mtihani huu utakamilika tarehe 22 Novemba.
Saa 1 asubuhi Jumatatu, Waziri wa Elimu Julius Migos alizindua usambazaji wa karatasi za mitihani ya watahiniwa wa kidato cha nne KCSE. Migos alitoa onyo kali dhidi ya aina yoyote ya utovu wa nidhamu, akisisitiza kwamba yeyote atakayevuruga uadilifu wa mitihani hiyo atakabiliwa na sheria kikamilifu.
Candidates should therefore continue to make all their final necessary preparations, and any person therefore who is found compromising the integrity of the examination will be dealt with within the law.
Mtihani wa KCSE wa mwaka huu ulianza rasmi Oktoba tarehe 22. Mtihani wa leo wa masomo ya wote ulianza kwa somo la Kiingereza na kufuatiwa na somo la Kemia. Mitihani ya mwaka huu inafanywa katika vituo 10,755 kote nchini, ikivunja rekodi ya watahiniwa 965,501 kutoka 903,138 wa mwaka jana.
This year we have 965,501 candidates registered to sit the KCSE examination in 10,754 examination centers countrywide.
Wakurugenzi wa elimu walitumwa kote sehemu mbalimbali nchini kuangalia kuanza kwa shughuli hii. Katibu wa elimu Belio Kipsang na afisa wa tume ya kuajiri walimu Nancy Macharia walikuwa katika kaunti ya Mombasa, ambapo walisema kuwa makamishna wa maeneo walikuwa wametekeleza hatua kali za usalama.
We have our colleagues from the police to provide the necessary security. We have our teachers to make sure that professional practice is maintained. We have our officers in the field to ensure that they support the teacher. So this year we are looking forward to a smooth run examination.
Chini ya sheria mpya zilizotolewa mwaka huu, kanuni kali zinasimamia usalama wa karatasi za mitihani. Kila asubuhi, makasha ya mitihani kote nchini yatafunguliwa na simu zote zitawekwa mbali kama njia mojawapo ya kuzuia udanganyifu.
The issue of phones. As we have agreed, in the time that the exam will be administered. This morning you have started with English paper 1. It is only a 2 hours paper. Inside those 2 hours, no one should be having a phone. There's nothing that is going to happen in 2 hours that will be an emergency. So in those 2 hours, please surrender all your phones.
Ili kusaidia utoaji wa mitihani kwa usalama na kwa wakati katika maeneo mbalimbali na ya mipakani, serikali imetenga helikopta 6 katika hali ya kusubiri katika eneo la kaskazini mashariki. Helikopta hizo zitapatikana ili kufikia maeneo ya mbali ikiwa ni pamoja na Galmagala, Garissa, Diff na Harar huko Wajir na Kotulo na Arabia eneo la Mandera. Mabadiliko makubwa katika ratiba ya KCSE mwaka huu ni muda wa mapumziko yaliyoongezwa. Badala ya muda wa kawaida wa dakika 30, wanafunzi sasa watakuwa na mapumziko ya saa 2:30 kati ya mitihani ya asubuhi na alasiri. Kama sehemu ya uimarishaji wa usalama, Wizara ya Mambo ya Ndani imetuma wafanyikazi wa ziada kwenye vituo vya mitihani ili kuhakikisha kuwa kipindi hiki cha mtihani kiko sawa.
Kule katika Tana River na kwingine kote ambao kulikuwa na shida yoyote ya security, ministry ilipanga kuondoa wale wanafanya examinations, wale learners wakapelekwa kwa centers za security agents like GSU camps. Tukaweka pale center ya kufanya examination. So arrangements have been done to ensure that those students are doing the examinations.
Watahiniwa kote nchini wanapofanya mitihani yao, mwelekeo wa wizara unasalia katika kudumisha usawa, uadilifu na usalama, kuhakikisha kuwa kipindi cha mtihani wa KCSE kinakwenda vizuri na kudumisha hadhi ya mitihani ya baadaye. Ann Odida, TV47.